Bungeni ndiko kunafanyika maamuzi ya matumizi ya serikali kwa mwaka mzima. Na hii leo bajeti ya mwaka 2022 2023 itawasilishwa hapa na Dr. Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri wa fedha na mipango. Lakini kumbuka kwamba East Africa Mashariki leo pia huwasilisha bajeti zao katika nchi zao. Daily News Digital iko mitaani kuzungumza na wananchi kujua hasa nini hasa wanakitarajia kutoka katika bajeti hii.
Kwenye bajeti hiyo ambayo inaandaliwa kupitishwa hivi leo ndani ya jiji la Dodoma bungeni, ningependa sana ielekee sana katika masuala ya nishati, kilimo pamoja na afya. Hivyo vitu mimi ningehisi kwanza afya, kwa sababu wakielekeza bajeti kubwa aende kwenye madawa na ili watu tupate unafuu tunapokuwa tumepata matatizo au kuugua au kuguliwa kuelekea hospitalini, na madawa pia yapate kidogo kupunguka bei. Maana kulinganisha kuhusu afya, bei za zamani za madawa na sasa, ukiangalia famasi nyingi madawa yamepanda asilimia kubwa sana, si kama zamani. Kwa hiyo na ukizingatia kama upande pia wa nishati kama nishati, ukiangalia kwa sasa nishati upande wa mafuta, tukiangalia upande wa mafuta, mafuta yamepanda bei sana. Ukizingatia kama ilikuwa mafuta ni 3206 hapa Dodoma nikiangalia, sasa hivi wamepunguza ni shilingi kama 150. Ukiangalia ukubwa aliopunguza, kiasi alichopunguza kutoka kwenye shilingi 3206 mpaka sasa hivi 3000 na nafikiri kama na 56, ni kiwango kidogo sana wamepunguza. Kwa hiyo ningezingatia au ningeomba ombi langu kwamba wazingatia kwamba kupunguza bei ya mafuta at least hata ifike katika hii budget watakao nani budget sasa hivi mafuta yashushwe bei angalau ifike at least 2500. Hata ukienda kupima kama mimi ni bodaboda, ukienda kuingia sheli angalau 5000 ukapata lita 2 inakuwa vizuri zaidi. Haya, mfano upande tena mwingine angalau bajeti ikielekea upande wa kilimo. Kilimo wanasema ni uti wa mgongo. Kama ni uti wa mgongo, watu wengi wanategemea masuala ya kilimo. Basi kama ni kilimo sasa hivi hata mbolea ukiingia madukani ziko juu sana bei. Sasa angalau hiyo bajeti ikielekea huko, na sisi tutapata unafuu wa mbolea kushuka bei na mashamba talima watu wengi kuliko kila mtu sasa hivi tunakimbilia mjini. Kama hapa nikipata labda nimeenda hapa hapa nikapata 3000, naona kilimo kama kitanisumbua, lakini wakishusha bei ya mbolea tutapata angalau unafuu.
Malengo na madhumuni kwamba kupunguza mfumuko wa bei ndio kilio kikubwa kwa sisi wafanyabiashara na wajasiriamali wadogodogo na wananchi kwa ujumla. Tuhakikishe kwamba serikali katika bajeti hii iangalie mfumuko wa bei ambao hivi sasa umekuwa kwa kiasi kikubwa. Vitu vingi vimekuwa viko katika level moja, lakini inategemea bajeti inayokuja iangalie. Najua wameshakaa kuhakikisha kwamba inatubeba sisi wanyonge wale watu wale ya chini.
Kwamba vitu vingi serikali imejitahidi kuvifanya, kwa sababu mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, japokuwa wengine wanaweza wakakasirishwa na hilo, lakini wajaribu kuangalia kwamba mshahara umeongezwa, serikali imejitwisha mzigo wa kuongeza mshahara, japokuwa sijui sekta binafsi kama itawahusu na wao kuongezewa mshahara. Mimi nilikuwa nashauri kama watu binafsi, kama serikali imeongezewa mshahara, basi serikali hiyo hiyo iangalie na kwenye sekta binafsi kama imewaongezea, ina maana kuanzia mwezi wa 7 matarajio ya bajeti tutaanza kuona manufaa. Tutaanza kuona manufaa yake, kwa sababu hao watumishi wa umma wataongezewa mishahara na ni wengi. Kwa hiyo mzunguko, kwa sababu sisi hapa tunategemeana, kwa sababu ukiangalia kigumu zaidi ni kwamba mwaka huu mkulima hana kitu. Hiyo wajue kabisa mkulima hana kitu. Kwa hiyo kama mkulima hana kitu, mkulima kama hana kitu, kwa hiyo tunachokitegemea sana, tunamtegemea sana mfanyakazi. Tunamtegemea mfanyakazi, lakini mkulima kiukweli hana kitu. Na wawe makini kuangalia kwamba mkulima wasiruhusu sana labda mazao kama mahindi yaende nje, bora yazunguke humu humu.
Hayo ni maoni ya wakazi wa hapa jijini Dodoma, kubwa wakiwa na matarajio mazuri ya bajeti ambayo inatarajiwa kusomwa hapo baadaye. Nikukumbushe tu kwamba mwaka jana bajeti ya 2021/2022 ilikuwa ni kiasi cha trilioni 36.33 na mwaka huu ni zaidi ya trilioni 41 ikiwa imepanda kwa zaidi ya trilioni 5.
Nini kitapanda, nini kitashuka, mimi na wewe hatujui. Tuendelee kusubiri. Hii ni Daily News Digital. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Mimi ni Zaituni Mkwama nikiripoti kutoka hapa jijini Dodoma.